Hey, what's up, everybody? It's another beautiful day. It's another beautiful Friday. And of course, we're ending the week with kind of good news. Kwa hiyo mfuatiliaji wa muziki wa rap, lakini pia muziki wa nje, na maanisha Marekani, mkongwe wa rap Calvin Cardozo Broadus Jr almaarufu kama Snoop Dogg Papa himself ametuletea habari ambayo of course it's an exclusive, it's a breaking. Snoop anaachana na mambo ya uvutaji. Sasa kupitia mtandao wake wa Instagram pamoja na X, na maanisha Twitter, aliandika ujumbe ambao ulisomeka hivi: baada ya kutafakari sana na mazungumzo marefu na familia yangu, nimeamua kuacha kuvuta. Lakini pia akaongeza kwa kusema kwamba tafadhali heshimu faragha yangu ya muda huu. Oh my God. Hatujui ni kitu gani kimempata Snoop, kwa sababu Snoop of course kama tunavyojua ni legend na of course he's going old na miaka 52 anaendelea kufanya vizuri, lakini pia amejitunza. Watu wengi wamekuwa wakimtolea kama mfano wa kuigwa. Lakini sasa kwa upande wa kusmoke, tunajua Snoop bwana alikuwa ni mtu wa kitu, unajua. Papa akiungana na mtoto wake Wiz Khalifa, basi pale mambo yanakuwa ni moshi tu. Sasa bwana ameachana na hivyo vitu na amesema kwamba ni mazungumzo ambayo amekaa akatafakari kwa muda mrefu, lakini pia amezungumza na familia yake. Sasa watu wengi wamekuwa katika comments wakijiuliza what's really going on, Papa anaumwa au kuna kitu gani kimemkuta? Ni maamuzi binafsi au kuna side effect ambayo imetokea, labda anahofia kutuambia sisi, kwa sababu unapofikia hatua ya kukaa na familia at the age of 50 years old na ukasema kwamba umekaa na familia umeamua kuacha, it means behind kuna a strong reason ya kwa nini umeacha. Mtazamaji wa Manara TV, tuambie, unadhani kuna kitu kimemshinikiza Snoop kuacha au ni maamuzi tu kama vile watu wengine wanavyoamua kuachana na vitu kadha wa kadha? Mimi naitwa Whitney Wanda, hii ni Manara TV.